Alafu kitu ninachotaka kujua, yule rafiki yako na matatizo gani?
Rafiki yangu yupi?
Adobe. Maana nimeonana naye mimi, mambo nayomueleza hataki kunielewa. Yaani simuelewi, nimekutana naye, maswali nayomuuliza na majibu anayonipa ni tofauti kabisa. Mara anaweuka, mara sijui anafanya fanya nini. Kwani ana matatizo ya akili?
Ah, okay, Adobe. Ah, sijui. Mimi nahisi yuko sawa tu. Mara ya mwisho jana nimeonana naye alikuwa yuko salama na alikuwa kila kitu yuko sawa. Sasa sijajua kimetokea kitu gani mpaka wanasema kama yuko sawa.
Mimi nina matatizo. Na tatizo langu ni moja kubwa, tena kubwa sana. Mara ya mwisho dada aliondoka nyumbani. Na alivyoondoka alisema anaenda kwa Adobe. Tangu siku ameondoka mpaka leo hajarudi nyumbani. Tunamtafuta kila pande ya dunia, hatumpati. Sasa Adobe namuuliza, naona anaanza kuweuka, mara sijui nashindwa hata kuelezea, ni siwezi.
Dada yako yupi ambaye wewe unasema umuone?
Kwani dadangu si yule ambaye anatoka na Adobe?
Kwa hiyo haonekani nyumbani, kapotea au unajua kuna vitu vingine inaweza kuwa mnajipa pressure za bure tu. Eh? Yule ni mwanamke, yule ni mtu mzima. Inawezekana kuna sehemu kaenda hata kwa mwanaume mwingine, kwa mchepuko na nini.
Hawezi kunificha mimi, angeniambia. Kila anachokifanya yule lazima aniambie mimi, hakuna mtu mwingine anaweza kumwambia zaidi yangu mimi.
Wengine hapo.
Sasa si angenitaarifu, simu ipo.
Sasa labda kaenda mkoani au alipo simu matatizo ya simu mtandao.
Bado kwa kweli mimi nina maswali. Yaani nina maswali mengi sana kwa Adobe.
Inawezekana mtandao alipo unasumbua.
Kule kule na wewe tena kwa Adobe. Maanake wewe na Adobe la kwenu ni moja.
Mngevuta subira kwanza. Sasa unaanza kumlaumu mtu, inawezekana kuna sehemu kaenda, kuna vitu kafanya huko vimetokea.
Dada, sielewi. Wewe ni rafiki yake. Je, kama mnafichiana?
Sasa mimi nifichane kitu gani na yeye sasa? Yaani mimi na Adobe tufichane kitu gani? Yaani mimi mpenzi wake mimi nifichane alafu bwana basi jaribu kula nilio.
Haya, sawa. Sawa kama na wewe hujui. Yaisha.
Sikia. Mimi nitafanya kitu kimoja. Nitamtafuta Adobe kwanza nimuone. Nimuone yupo kwenye hali gani. Alafu nikishamuona ndo tajua kwamba vipi na nitajaribu kumshirikisha hili jambo. Na naamini kila kitu kitakaa sawa, usiwe na wasiwasi.
Okay. Sawa. Make sure you do it.
Sawa, usiwe na, unajua bana yupo tu, wewe sikuwa na amani, usiwe na pressure sana. Mimi sikiliza, talifanyia kazi jambo lako.
Mimi naona mnanichanganya wote. Yaani bado sijapata jibu la swali ninalotaka mimi.
Sawa, ngoja mimi nitaonana na Adobe, nikishamuona Adobe ndo tajua najibu nini.
Make sure you do it.
Okay. Limeisha, si ndio? Au kuna lingine?
Nani hilo tu?
Sawa, basi mimi naomba niondoke kwa sababu nikamtafute kwanza jamaa afu tutaongea.
Haya.
Sasa mimi acha niondoke kwa sababu
Wait, kwa unaelekea wapi?
mimi bana naelekea kuna ndani nikachukue movie tu kwa mshikaji wangu kwa sababu shavurugika hapa, nikakae ghetto niangalie movie kwanza akili kae sawa.
Basi twende, twende, nitakuacha mbele.
Utaacha mbele.
Yep.
Sasa.
Jambo lishakuwa kubwa hili. Jambo lishakuwa kubwa ndugu yangu. Yaani hapa sielewi kabisa hapa. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Mara mwisho yule mshemeji yangu yule kanifuata ananikimbiza hivi kabisa hivi. Shemeji, shemeji subiri. Nikamwambia kuna nini? Oh, na mazungumzo naye. Nikamwambia tusiongelee hapa. Yaani anavyoenda kuniambia, ambia bwana dada hajaonekana sasa hivi sijui na siku ngapi, alafu cha ajabu anakuja kuniambiaje? Alimuaga kwamba anakuja kwangu mimi. Yaani dada mtu kamwaga mdogo mtu kwamba naenda kwa shemeji yako. Ushaelewa hapo issue isivyokuwa. Sasa mimi nahisi mpaka sasa hivi hapa mimi nahisi yule atakuwa kwao kashaongea kwamba yule pale nani dada yake mara mwisho alikuwa kwangu mimi, kapotea kwenye mikono yangu mimi. Mjomba, si kuchi, si unaelewa hapo ndugu yangu?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wasiwasi kwa yule binti ni lazima. Mimi alinipigia simu, bana uko wapi? Nikamwelekeza sehemu nilipo nini, akaomba tuonane naye. Lakini akati nazungumza naye, wasiwasi wake mkubwa Kwako wewe ni kwa nini hauko sawa?
Sasa ina maana kwa sababu mimi siko sawa, anaweza akahisi chochote kwamba mimi nahusika na hiyo hicho, anaweza akahisi mimi nahusika.
Sasa cha kufanya hapa sisi ni kwa, yani kikubwa ni kuepuka hili jambo. Hofu yake yule binti sio kwamba unajua kitu, ila kwa nini na wasiwasi?
Bwana mimi sikiliza bwana, yaani bwana mimi kuna wazo lingine nimelipata mimi.
Kitu gani?
Wewe unaonaje yule na binti tukimtaitisha yule, tukimpoteza ili asije akaleta ushahidi kwa familia yake ulionyoka?
Hivi mwanangu na akili timamu kweli mwanangu wewe? Eh? Yaani tupo kwenye tatizo hapa, badala tu solve tatizo tuanze tutafute tatizo lingine. Hivi unadhani kwamba ndio solution? Yaani tumuue tena yule pale mwanamke, tuwe tena tumeingia kwenye msala mwingine. Yule wazo wako silikubaliani, silikubali kabisa. Yaani yule wazo wako silikubali kabisa. Cha kufanya sisi yule mtoto mdogo afu wa kike hawezi kuzisi akili. Hapa cha kufanya ni kutengeneza njia za kujitoa kwenye hili tatizo. Na njia yenyewe ni kwamba mimi nachokiona kwenye akili yangu, tuwatafute washikaji zetu wa Ubungo pale stendi pale, au tutafute watu wa stesheni kule wale wa treni mikoani mikoani kule, tuambie wanangu, we sisi tuna hichi kidogo tuwapoze watufujie tiketi. Yaani ionekane siku ya tukio wewe haukuwepo hapa. Alafu ukifuatilia fuatilia simu yake si imeshamalizana na tumefikia hadi simu yake. Sawa. Wataanza kwenda kufuatilia simu mambo ya TCRA si wapi wapi, wataona mtu wa mwisho kuongea naye ni yule ambaye alikuwa anampigia simu mpaka kafikia tatizo. Kwa msala utakuwa umehama msala umehamia kwake.
Basi katika hizo plani tusie tukayumba na wasiwasi wangu mimi.
Mapema ni mapema tu jambo inaisha. Yule mbona wa kwetu sisi, alafu ule yani yule sisi tutakaa chini tutapanga mipango, jambo litakwenda vizuri, hawezi kutushinda sisi wanaume, atushinde mtoto mdogo ule wa kike atusumbue sisi.
Unaona hela sizioni hapo, nani anapanda hapo?
Poa, hiyo hapo mimi naingia.
Nani mwingine anapanda hapo? Chap chap muda wa hela huu.
Mimi hapa nachezea hapa.
Wewe unapanda?
Vipi unaingia?
Na usio. Baridi tunaendelea. Muda wa hela au muda wa kazi.
Wewe umechagua karata gani?
Oa, hiyo hapo wanangu tayari.
Ah.
Kaliwa huyo.
Nani anapandia?
Oa, mimi napandia kisu hapo. Oa, kwangu.
Kisu hii.
Yenyewe hiyo. Shaliwa bahati una.
Unasema nini wadogo zanguni?
Oa.
Nataka niwaelekeze jambo au sio?
Tupange kama mkubwa vipi?
Oa, sikia sasa. Oa, kuna yeye sister yangu ule mmoja mimi namuita mjomba au sio? Tunaitana mjomba mjomba. Sema wenyewe dada yenu, sikilizeni sasa niwapange. Kuna mdwanzi anazingua kinoma. Shamba tu mmoja anataka amrukie rukie, afu dakika za mwisho sasa sio ndo kama vile kamuelewa, afu jamaa anataka sio kweli. Sio kweli hata kidogo mwanangu.
Oa, sikiliza bwana, pigo kama hizo maskani sisi hatuzitaki. Tushaliwa hela kibao hapa dakika za mwisho, au sio? Mwanamke afuatiliwi blaza, wewe vipi unataka pigo gani za kike hizo uliona wapi? Ulisikia wapi mwanamke anafuatiliwa? Oa, mimi kama vipi mchezo wenyewe mimi mshaniharibia hata mudi wenyewe bwana.
Hebu kwanza sikilizeni.
Ah.
Subiri, tulia kwanza. Mimi hapa ndo baba yenu, mimi ndo mkubwa wenu. Hapa kazi tu. Hapo kinachotakiwa ni kuleta dili za hela. Wewe leta dili za hela tufanye kazi. Wewe unatuletea habari za wanawake wana. Mambo gani hayo?
Ah, sio kweli bwana, mjomba naye ana haki bwana. Kama mtu karibu aharibiwe bwana. Sio kweli bwana.
Oa, wewe sio kweli bwana.
Ah, sio kweli bwana.
Oa, wewe pigo za kike.